Haleluya. Basi si siku nyingine tena nzuri kabisa, siku nzuri kabisa ambayo Mungu ameifanya. Basi kwa sababu hiyo nimtukuze yeye aliye juu kwa ajili ya kutukutanisha tena katika sehemu hii na katika ibada hii. Majina yangu ninaitwa Jackobo Dickson. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ukiwa mahali kokote uliko, nchi yeyote uliko. Binafsi ninakupenda sana sana sana, uliyeko ndani ya Tanzania na uliyeko nje ya Tanzania. Karibu tena kwenye ibada hii. Niombe utulivu wako, na ninaamini Mungu analo kusudi kwa ajili ya kitu hiki cha tano tena, cha tano tena, cha tano, cha tano, cha tano, cha tano, cha nne, cha nne katika day 4. Yes, acha iwe ya day 4. Kitu gani ambacho nazungumza hapa? Ninakupenda sana rafiki yangu kipenzi ambaye unaendelea kunifuatilia katika ibada hii, na nilishakuambia kwamba leo nilitamani tuweze kumng'amua Yesu kwenye nafasi ya kwamba yeye ndiye zaka. Na ni kwa nini? Kwa nini tunasema kwamba Yesu Kristo ndiye zaka? Na Biblia inasema Yesu Kristo ndiye mwisho wa sheria. Kumbuka, usije ukasahau, hii ni semina ya PASAKA. Tunamzungumza Yesu kama PASAKA. Yesu kama sadaka ya pale msalabani, Yesu kama zaka iliyomalizika pale msalabani. Huyo huyo Yesu unayemjua wewe, leo natamani tuweze kuona, ili uweze kubaki kwenye kifungo ambacho najua ukweli halisi kwamba si sawa sawa, ila mimi nimeamua kujiweka ndani ya moto, lakini kwa kweli si sawa na haiko hivyo. Ndio maana siku zote nitasema na siku zote sitanyamaza. Mchungaji awaye yeyote anayesema aisee, mshirika anayeweza, anayeitwa mshirika huyo ni yule anayetoa zaka. Nikwambie tu kwamba kwa nini zaka iwe zaka? Kwa nini isiwe sadaka ya shukrani tu ndio iweze kuonekana kama ina thamani? Au kwa nini siwe sadaka hiyo wanaoita ya kawaida? Hiyo ya kawaida ndo hiyo ambayo kikawaida kabisa mbingu zinaielewa. Hiyo ndio ya moyo wa kupenda. Ukipenda kidogo unapewa kidogo. Kwa hiyo kama utapenda kidogo ukatoa kidogo, uwe na uhakika utapewa kidogo kama utapenda kidogo. Lakini kama ukipenda sana, maana yake utapewa sana. Na hiyo ndiyo leo hii inaitwa ya kawaida. Sio ya kawaida, hiyo ndiyo ya Mungu hiyo. Paulo anasema kwa moyo wa ukunjufu. Musa akaambiwa waambie watoe kwa moyo wa ukunjufu. Lakini pia sio hapo tu, muulize hata yule mama aliyekuja kumsafisha Yesu kwa kupitia nywele zake akamsafisha miguu na mafuta pale. Kitu gani ambacho kiko pale? Anasema amependa sana. Kwa sababu amependa sana, atapewa sana. Kwa nini? Kwa sababu aliyependa sana atapewa sana, aliyependa kidogo anapewa kidogo. Sasa kitu gani ambacho kiko hapo? Unaweza kuelewa sawa sawa ni wapi ambapo dunia imeamua kutoweka. Lakini kama Mungu alivyokusudia nyakati hizi za mwisho, tuweze kujua kweli iliyofichika katika neno. Ninaamini wewe ambaye unaenda nami utaweza kunielewa, na usiponielewa basi ni wale ambao wako kwa ajili ya kuchunguza maandiko ili kupata pointi za kupinga pinga. Sawa, haina shida. Haina shida, lakini nikuambie tu kwamba Yesu Kristo anakupenda sana, ni yeye jana, leo na hata milele. Ukiwa mahali hapo ulipo katika dunia hii, na ukiwa ndani ya Tanzania na nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania, acha niombe kwa ajili yako. Mtakatifu Yesu Kristo, uishe milele, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliye katika ibada hii na amefungua moyo wake kuweza kuruhusu madhabahu hii kuweza kumhudumia.
Madhabahu hii e Bwana ya ELD, Bwana ukapate kuachilia mafuta kwa ajili ya huyo ambaye yuko tayari kusikia na kuelewa kile ambacho umekusudia. Yesu, tuseme nini ila tunakutukuza wewe uliye wa kwanza na wa mwisho. Ninaomba utulivu, nguvu za giza zisiwe na mamlaka juu yake, nguvu za giza zisiwe na uweza juu yake, ukapate kujifunua wazi wazi, ukapate kujifunua wazi wazi, neema yako na nguvu yako ikapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia neema na nguvu akapate kuelewa. Ninaelewa ni somo gumu sana leo, lakini Bwana achilia wepesi wa kufungua akili zao na macho yao ya roho yakapate kuona, katika jina lako takatifu nikiomba na kushukuru na kuamini. Na mwenye pumzi hapo ulipo katika nchi yeyote unaweza kusema amen kubwa. Haleluya. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Najisikia furaha sana, najisikia amani sana. Najisikia kunyenyekea sana sana kwa ajili yako ambaye unaendelea kunifuatilia. Haleluya, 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 haleluya. Karibu tena katika kipindi hiki, katika kipindi hiki, katika kipindi hiki, karibu sana, karibu sana. Gethsemane is a source of high well. Karibu sana, karibu sana katika kipindi hiki cha Gethsemane. Haleluya. Leo tutaweza kuendelea na somo letu, tunasema kuendelea safari na PASAKA wa kwako. Acha tu nikwambie kwamba leo PASAKA, wanaosherekea PASAKA leo ndo siku yenyewe. Wanasema Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Lakini kesho tutaendelea na somo letu hili la PASAKA kwa sababu Yesu sisi hajafufuka leo. Yesu sisi ameshafufuka muda mrefu sana. Kabla hata wazee wetu wenyewe hawajamuona, ila na wao wamesikiaga miaka 2000 iliyopita amekwisha kufufuka. Tunachotakiwa kujua ni namna ya kuendelea safari na PASAKA wa kwetu tangu tuweze kumpokea na kumwamini Yesu Kristo, tuweze kuendelea na PASAKA wa kwetu na tuweze kuhitimisha na PASAKA wa kwetu. Safari tulio nao ni ndefu, safari tulio nao ni ya vitisho, safari tulio nao ni ya kupingwa, kukataliwa, kuteswa, mapigo mengi, lakini mbali na yote tutaisema kweli, tutaweza kufunua kweli iliyofichika, na Mungu wa mbinguni atutie nguvu sana, akutie nguvu sana na wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo tuna sehemu katika sifa na kazi, tunaendelea sifa na kazi ya PASAKA ndani ya udhihirisho, toka PASAKA kivuli mpaka PASAKA halisi. Na leo tuko kwenye kazi au sifa ya tano. Naomba leo tuangalie hii moja tu kwa sababu ni ndefu kidogo. Kama hivyo nilivyokuambia, tusingeweza kuifanya kuwa fupi kidogo, wakati ni kitu nyeti sana kwa habari ya zaka kama Yesu Kristo msalabani. Karibu sana katika ibada hii. Na sifa ya tano inasema, watakula nyama yake usiku ule ule iliyookwa motoni, kichwa chake, miguu yake na nyama zake za ndani. Anasema, narudia tena, watakula nyama yake usiku ule ule iliyookwa motoni, kichwa chake, miguu yake na nyama zake za ndani. Hiyo tunaipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 juu ya PASAKA kivuli, ambaye ni yule mwanakondoo pale Misri aliyechinjwa katika mikono ya mkombozi wa Israeli Musa. Tunapata katika hiyo aya tunapata katika aya hiyo ya 8 mpaka ya 11. Inasema, watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakula mmefungwa viuno vyenu, mmevaa Mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka, ni PASAKA ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Na unaweza kuona hapo kwamba Yesu Kristo namna ambavyo tunamla au namna alivyoweza kuchinjwa yule kondoo, walikuwa kwenye utayari kweli kweli, kama watu ambao wako vitani kupambana vita. Kumbuka wakati huo wako Misri wamefungwa, wako utumwani, na wakati huo ndo ilikuwa siku ya kuweza kusema safari ianze, lakini Mungu akawa anataka kuachilia pigo la wazaliwa wa kwanza kuuawa. Nikwambie tu, ndani ya Yesu Kristo wewe ni mzaliwa wa kwanza katika Yesu Kristo, lakini katika nafasi ya ukombozi au wokovu, mzaliwa wetu wa kwanza wote kwa ujumla ni Yesu Kristo ambaye ametutangulia. Lakini uweze kuelewa ndani ya familia yako wewe ni mzaliwa wa kwanza kama unamwamini Yesu. Haijalishi ya kwamba umeokoka kwanza akafuata mdogo wako. Kibibilia wewe ni mzaliwa wa kwanza na mdogo wako ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu hatoenda mbinguni kwa tiketi ya wokovu wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mbingu zinatuita wazaliwa wa kwanza, hata kama familia yenu yote imeokoka. Mtoto wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza kibibilia, na yule wa mwisho ni mzaliwa wa kwanza tena kibibilia kwenye habari ya wokovu. Ni ngumu kumeza, lakini pokea katika jina la Yesu, na Yesu akupe nguvu ya kuweza kuelewa. Kwa tunapata kuona hapo kwamba namna ambavyo PASAKA wetu alivyokuwa analiwa na wana wa Israeli. Unaweza kuona hapo kwamba wanakula nyama yake, tena ilikuwa ni usiku. Na nitakuonesha kitu ambacho nakupa ufunuo ambao hujawahi kuona wala kufikiria hapa. Anasema iliyookwa motoni, kichwa chake, miguu yake na nyama zake za ndani. Sasa nakuomba tuweze kwenda haraka haraka kidogo kwenye kitabu kile kwenye kitabu kile cha Mathayo Yohana sura ile ya 19, Yohana 19:34, Yohana 19:34, neno la Bwana linasema, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Nikuoneshe tu kwamba namna ambavyo walikuwa attention katika kuweza kumla Yesu Kristo. Anasema kwamba watakula nyama yake usiku ule ule iliyookwa motoni, kichwa chake, miguu yake na nyama zake za ndani. Kumbuka Yesu aliveshwa taji la miiba. Ile ilikuwa ni habari ya kula nyama zake, kula kichwa chake au kula nyama zake za kichwa. Lakini pia ukiangalia pale alipigwa mkuki ubavuni, ilikuwa ni nafasi ya kuweza kula nyama zake za ndani. Yaani kwenye habari ya kitu chochote kilichoko ndani ya tumbo la mtu, pale ilikuwa na ishara ya kwamba wanakula sasa, ni wakati wa kula nyama zake za ndani huyo mwanakondoo. Kama ni utumbo, ni saa ya kula utumbo wakati huo. Ndio maana tunasema hivi ya kwamba unapokuwa ndani ya Yesu hutakiwi kuumwa. Kwa nini? Hakuna cha namna ya kwamba utumbo unaumwa, sijui kwani sijui mapafu yanaumwa hayako sawasawa. Hapana. Kama unaumwa ujiulize sawasawa ni nyama ya namna gani ambayo umekula ya ndani. Kwa sababu Yesu Kristo ilikuwa na ishara ya kwamba mwili wa Yesu Kristo, zile nyama za ndani unapokula, maana yake zinaachilia uzima ndani ya mwili wako, zinaachilia uzima ndani ya mwili wako wa ndani, utu wako wa ndani unaachiliwa uzima. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuambiwa utumbo umetoboka, hakuna namna yoyote ambayo unaweza kuambiwa mapafu yamestopu, hakuna namna yoyote unaweza kuambiwa ya kwamba I say ini lako haliko sawa sawa. Sikiliza nikuombee kwa jina la Yesu Kristo, nikwambie kabisa wazi wazi ya kwamba uliyeokoka unaye Yesu ndani yako, na Biblia inasema ya kwamba aliye na mwana huyo anao uzima na asiye na mwana hana uzima. Maanake kama uliweza kumla Yesu Kristo kweli kweli, siku unapata neema hiyo ya wokovu, uwe na uhakika unatakiwa kutembea na yeye, unatakiwa kutembea na yeye Yesu Kristo, unatakiwa kumla Yesu Kristo, si kwa majira wala si kwa nyakati wala si kwa siku Yote ambayo unaipangilia wewe. No, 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 no. Ni siku zote Yesu Kristo, yeye ni chakula cha uzima. Yesu Kristo ni maji ya uzima. Yesu Kristo ni damu ya uzima. Hakuna namna damu yako iweze kuchafuka eti na HIV, wakati Yesu Kristo anayo damu ambayo iko sawa sawa. Haleluya. Hey. Hakuna namna ambavyo mwili wako unatakiwa kuruhusiwa magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo aliweza kujitoa. Hakuna namna ambayo kichwa chako unaweza kuambiwa ya kwamba ise una tatizo la kupoteza ufahamu. Nani? Yesu anapotezaje ufahamu? Yesu anajisahaulisha? Ana kawaida naye ya kujizima data? Hapana, Yesu hajizimi data. Hakuna namna. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kila udhaifu ndani ya mwili wangu. Ninakataa kila magonjwa ndani ya mwili wangu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna namna ambavyo natakiwa kuumwa. Hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Nahisi upako wa kuomba, nahisi upako wa kuomba. Mungu nisaidie, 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 bado ndo tumeanza. Saidie, ndo tumeanza. Roho, Roho, Roho Bwana, nipe neema. Nipe neema. Watu wanateseka mpaka wananyweshwa mikojo, wanaambiwa ni mikojo ya upako, lakini hiyo yote kwa ajili ya magonjwa. Mungu akupe neema ya kupata kuona katika ufunuo huu. Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu Kristo, akusaidie sana. Lakini pia nikuoneshe kitu hapa, namna ambavyo waliweza kumla. Namna walivyoweza kumla au namna wanavyotakiwa kumla. Biblia inasema kwamba walimla wakiwa wamefungwa viuno vyao, lakini pia wamevaa viatu vyao miguuni na fimbo zao mikononi. Sio, unanielewa sasa? Lakini pia anasema kwamba na wamefungwa viuno, wamefunga na fimbo zao mikononi na walimla kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu ni PASAKA ya Bwana. Walimla kwa haraka kwa sababu ni PASAKA ya Bwana. PASAKA ya Bwana. Sasa kitu gani hapo ambacho naweza kukiona? Ngoja nikuoneshe hapa kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya hiyo ya 19, unaweza kwenye hiyo aya ya 11, hiyo aya ya 11 kwenye kitabu hicho cha Kutoka, Kutoka 11 hapo uweze kuona hiyo aya ya 11, anasema hivi: tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi. Nanyi mikononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka. Ni PASAKA ya Bwana. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo waliweza kumla. Kwanza, jambo la kwanza, wamejifunga viatu, wamejifunga viuno vyao, maana wako na mkanda wa utayari. Lakini pia sio hivyo tu, anasema wamevaa viatu vyao miguuni, walikuwa na utayari katika miguu. Achilia mbali wamejifunga viunoni, wanayo mamlaka, wanayo mamlaka. Lakini pia wamevaa viatu kwenye miguu, utayari wa kimapambano vizuri kabisa. Okay, hongereni sana. Hongereni sana Israeli. Lakini pia fimbo zao zilikuwa mikononi mwao. Kwa nini? Na wanasema kwamba nanyi mtamula haraka, ni PASAKA ya Bwana. Anasema kwamba fimbo zao zilikuwa mikononi. Ukisoma pale kwenye kitabu hicho utaweza kuona tukio la wana wa Israeli. Walimla huyo mwanakondoo ndani ya nyumba zao wakiwa na bakora kabisa, fimbo wamezishikilia vizuri. Yaani wamejiandaa asubuhi ifike waweze kuanza safari, waweze kutembea sasa, waanze safari. Kwa sababu fimbo ni ishara ya mamlaka, mamlaka, uwezo ambao unao, ambao umeupokea kwa Yesu Kristo. Basi ilikuwa na maana gani hii? Ilikuwa na maana gani hii katika uhalisia wa Yesu Kristo? Maana yake ni kwamba mimi niliyempokea Yesu na wewe uliyempokea Yesu tutaveshwa, yani tunaveshwa mamlaka za Mungu, tutaveshwa mamlaka za Mungu. Yani tunapomla Yesu Kristo, tunapomla Yesu Kristo, maana yake tunapokea nguvu ishukayo toka mbinguni. Hata kama unaumwa, unapomla Yesu ugonjwa hawezi kukaa.
Hauwezi kukaa kwa sababu umekula uzima. Kama umekula uzima, huwaga kawaida kabisa nuru huwa haiwezi kuzimwa na giza. Nuru ikikaa gizani, giza linatoweka hapo hapo. Kwa hiyo uweze kuelewa hapa kitu nachokizungumza. Sasa ngoja nikuoneshe Yohana sura ya 19 mstari ule wa 10. Yohana 19 mstari wa 10. Nikuoneshe kitu hapo haraka haraka kidogo. Yohana 19 mstari wa 10. Nikuoneshe kitu hapo haraka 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 haraka. Anasema basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Kitu gani ambacho nazungumza hapo? Alikuwa ameshikiliwa. Pilato ndiye aliyekuwa anamuuliza. Kumbuka Pilato hakuamini uovu wowote ndani ya Yesu. Kwa lugha nyingine, Pilato alikuwa ni hana mawaa kwa Yesu Kristo, lakini alitii amri ya sheria ya kuweza kuruhusu mapigo kwa Yesu. Lakini kikawaida kabisa ukimuuliza Pilato hauamini kwamba Yesu Kristo ndiye yeye jana na leo, atakwambia mimi kwanza sikuona makosa kwake, kwa hiyo ninaamini kabisa yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Pilato alikuwa amemwamini Yesu. Ndiyo maana mke wa Pilato pia alikuwa ni mtu ambaye anajua na aliweza kuoneshwa katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu na yeye mke wa Pilato alikuwa anamwamini Yesu, ila kwa sababu ya mamlaka ilikuwa imewazuia zuia na wazonga zonga, basi wakajikuta na sisi tunyamaze tusije tukapigwa na Kaisari hapa. Lakini ukweli kabisa, jambo lililokuwepo ni uhalisia kwamba walikuwa katika kumwamini Mungu ambaye ndiye Yesu Kristo. Na kwa sababu hii unaweza kuona sasa kitu gani ambacho nimezungumza hapo. Kama Pilato amepewa nguvu toka mbinguni na anafanya kile ambacho kilikuwa kinafanyika, na ilikuwa ni siku ya kumla mwana kondoo, ilikuwa ni siku ya Yesu Kristo kufa msalabani. Maana yake ni kwamba tunapomla Yesu Kristo tunaveshwa nguvu ishukayo kutoka juu. Lakini pia alikuwa aliliwa haraka. Yesu aliliwa haraka kuweza kupisha Sabato. Ndiyo sababu ambayo na wana wa Israeli walikuwa wamevaa tayari, wana fimbo zao, maana wana mamlaka zao. Na hapo kwa Yesu Kristo wale jamaa walikuwa ni wanajeshi wengi sana, wanapambana, wako vitani. Aise, fanyeni haraka haraka, wako kwenye utayari, fanyeni haraka haraka, huu mwili hautakiwi kukaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu kesho ni siku ya Sabato, wako kwenye maandalizi. Kwa hiyo uweze kuwa na uhakika kitu gani ambacho kinazungumzwa hapo, kwamba utayari ambao walikuwa nao ulikuwa ni habari ya uhalisia wa Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo Yesu Kristo anapelekwa msalabani, hawa jamaa wako tayari, wako chapchapu. Yaani ukimuuliza unamwamini Yesu, anakuambia simwamini Yesu, lakini kikawaida wako ndani ya nyumba ya Israeli kule Misri, na wao wako ndani ya hiyo nyumba wanamla mwana kondoo bila wao kujua. Haleluya! Sikiliza nikwambie, haujamjua Yesu, hata ndugu zako pengine hawamjui Yesu, lakini uwe na uhakika kwamba na wao wako ndani ya hiyo jahazi ya kusema kwamba unaweza kuweza kuwashuhudia kitu na wakapata kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yeye ni yule jana na leo, na anaweza kubadili fenicha mbovu ikawa fenicha sawa sawa, ikawa fenicha iliyo sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaangalia na anatoa watu mavumbini, anawatoa watu ndani ya dampo, anawatengeneza na kuwa mbolea tena, na ikaanza kutafutwa tena kwa upya. Unaweza ukamkatia tamaa mtu ukasema hili jamaa haliwezi kuokoka, lakini nikwambie ukweli, huyo ndiye utakayeshangaa siku unamkota na piga injili pale mtaani kwenu, alafu hujawahi kuwashuhudia hata mtu mmoja pale kwenu. Kwa nini? Kwa sababu ulimkatia tamaa. Wakati wanaparangana hapo, wako kwenye utayari. Ukisoma utamwona yule aliyemchoma mkuki alipoona maji na damu vinatiririka pale kwa ubavuni, ah, huyo kweli ni mwana wa Mungu. Ah, huyu kweli ni Kristo. Ah, huyu kweli ndiye, huyu ndiye. Yaani unaamini Anakuja kuamini kwamba kumbe na mimi niko ndani ya ile nyumba ya Israeli na mla mwanakondoo, lakini alikuwa hajui tangu safari inaanza mpaka inaisha, hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Sasa nilikuwa nikuoneshe kitu kimoja hapa. Kazi iliyofanyika pale msalabani ilikuwa ni ya kutubebea dhambi zetu sisi. Yesu Kristo, ile sadaka ya Yesu Kristo, unaamini kabisa kwamba ilikuwa ni chombo cha kutubebea dhambi zetu sisi. Huyo uliyemkatia tamaa, dhambi zake yeye pia zimebebwa pale msalabani. Kilichosubiriwa kwake ni kuamini kazi ya msalaba, na asipoamini kazi ya msalaba, hakika yake atakufa katika dhambi zake. Lakini akiamini kazi ya msalaba, maana yake ni kwamba aweze kuamini kuwa zimekwisha kuchukuliwa. Sasa kama unaamini kuwa ni chombo cha kubebea dhambi, acha nikwambie, hicho chombo cha kubebea dhambi ndiyo zaka, ndiyo zaka, zaka.